Na kwa sababu amelipata muda wake haujafika, litatumika kumuangamiza. Linaweza likatumika kukuangamiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwambie tena usiombe kitu kama muda wake haujafika. Mwambie tena. Mwambie tena. Kuna mtu amekuja pale akasema, "Dadi, haya mapera tayari?" Kaambia bado. Ukiara hayo bado yana ukakasi, ila yakiiva utapata raha. Sasa ni swala lako la kuvumilia. Ukitaka kula ukakasi, why? Amen. Amen. Ukitaka sasa hivi ule wa chui kazae kabla ya harusi, utakuja kunikumbuka. Nakwambia ukweli, wale ambao mmekosea, ninajua Mungu ni mwenye rehema nyingi, ameshaweka sawa. Lakini kama hujaingia, usikubali kwenda kule. Akikwambia kwanza tuzae, mwambie hiyo sheria umeitoa kwa babu yako, hatuna kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mtu mwingine shida yake ni watoto kwenye ndoa. Ndio maana ukiona utajuaje kwamba shida yake ilikuwa watoto? Akifika tu ndani, unapiga simu, anaongea nawe maneno mawili, anakuambia naomba unipe watoto. Akiingia ndani haulizii mama yuko wapi, anaulizia watoto wako wapi. Shida yake ni watoto, sio wewe. Ndio maana hata angalia uvaaji, akija na zawadi, watoto nyingi, wewe anakusahau. Hakumbuki kwamba bila wao, bila wewe watoto wasingepatikana. Ndio maana unahitaji kumheshimu mama yako au baba yako, kwa sababu bila yeye wewe usingepatikana. Ulipitishwa kwake kwa makusudi. Kwa hiyo usimheshimu kwa sababu ni baba. Angalia ile nafasi Mungu aliyompa ili wewe utokee, ndio uienzi. Mungu atakusaidia. Mpe Bwana makofi ya nguvu. Kwa kama watu, ngoja nikwambie, nakupa roho ya kuvumilia. Nenda kwenye eneo lako, subiri. Yule mtu alikaa pale anamsubiri Yesu. Ndio maana wakija vijana, hamjawahi kaa pale pale, Mungu atakutana na wewe. Mungu atakutana na wewe. Kila unachotaka utapata. Ndio maana Yesu akawaambia, kama mnataka mikate, kwanza keti chini. Ngoja nikwambie, katika dunia hii hauji kufurahia matunda ya dunia hii Mungu aliyotupa kama una roho ya utulivu. Inahitaji mtu aliyetulia, hana papara, haendi haraka, kwa sababu Mungu hawai wala chelewi, anakuja kwa wakati. Lakini kama una papara, unazunguka zunguka, utalia. Bwana asifiwe sana, utalia. Ndio maana Yesu akasema waketisheni chini kwanza wale mikate. Unahitaji kutulia, kuwa na roho iliyotulia. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, kuwa na roho iliyotulia. Kwa nini watu hawatulii? Wanataka wote wao wakimbiaji. Ukiona amefanikiwa na unataka uwe kama yeye. Kila mtu ana wakati wake wa kutembelewa, kila mmoja. Ndio maana miaka 38 huyu mtu alikuwa amelala. Mvua inanyesha inampiga, jua linawaka linampiga, lakini bado anasubiri. Alijua siku yake ipo. Nataka leo nikwambie usikate tamaa, wewe endelea kutulia, endelea kuomba. Siku ambayo huijui utaona kanaingia kama message kale ka muujiza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haizuiliwi. Nguvu yake Mungu haina ubaguzi. Mwambie jirani yako, nguvu ya Mungu haina ubaguzi. Kama nguvu ya Mungu ingekuwa na ubaguzi, sisi tusingechaguliwa kuja hapa. Tusingekuwa hapa. Nguvu ya Mungu haina ubaguzi. Haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni nani, bali nguvu ya Mungu ipo. Matendo ya Mitume 8:5-6. Nenda kwa Filipo, alikuwa kijana lakini bado anafanya miujiza. Filipo aliambiwa aende Samaria.
Lakini alikuwepo mchawi mmoja alikuwa anaitwa Simoni. Watu walimheshimu sana kwa sababu ya uchawi wake. Siku moja akiwa njiani, Mungu alimwambia nenda Samaria ukapiga injili. Akiwa njiani akakutana na vibaka, wakampiga, wakamnyang'anya vitu alivyokuwa navyo. Mungu amemwambia aende Samaria. Akiwa njiani anakutana na vibaka. Kwa hiyo Mungu kukuambia uingie kwenye ndoa haimaanishi utapata starehe. Hakuna mahala ambako Mungu atakuja kukuambia utakaokutana nayo, anaweza asikwambie. Ili uwe tayari kukabiliana na kitu ambacho kutegemea. Ujifunze kuwa na moyo wa kuwa tayari kukabiliana na kitu ambacho hutegemei. Ukiingia kwenye ndoa, sikujua kama huyu baba yuko hivi, ndio ukabiliane nayo. Sio uanze kupinda, kwa sababu kila mtu ana jaribu lake. Mwingine ana jaribu la ndoa, mwingine la hela, mwingine la familia. Wewe ndio hilo umechaguliwa, pambana nalo, ukalile mpaka ulitafune. Ukiona kwenye tatizo lako halijakunoa, hakuna mahala kokote ambapo utanolewa. Tatizo lako unalokutana nalo likufundishe kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, likufundishe maombi ya saa moja, likufundishe kukaa na Mungu. Kama alikufundishi kukaa na Mungu ni kazi bure. Ghafla wakamnyang'anya vitu. Sasa anafika Samaria anakuta watu wamejazana, kumbe wanamsikiliza yule mganga Simoni, mchawi hatari. Sasa wakati anatabiri anasema, mtu mmoja akamwambia, wewe umesema umeibiwa vitu, nenda pale kwa yule mganga. Akaenda pale, yule mganga alifanya kidogo, pa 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 pa, vile vitu alivyonyang'anya na mkufu vikatokea pale. Akatazama Filipo, akatazama, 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 akafanya hivi, akamletea kingine, akatazama, akatazama, watu wakiwa wamejazana. Alimwambia neno moja yule Simoni, hizi sio nguvu za Mungu. Alijua hizi sio nguvu za Mungu. Alifanya tu. Hata sasa hivi ukitaka mtoto unaenda kwa mganga, mimi nataka mtoto, atafanya kidogo, alafu anakuwekea mkungu wa ndizi. Utabeba, utazaa, lakini ujue ikifika miaka kama 5 unarudia kuwa mzinzi. I mean, unarudia kuwa mkungu wa ndizi. Kwa udongo tutarudi. Kila kitu kilichoumbwa kwa udongo lazima turudi kwenye udongo. Kwa hiyo na wewe ukitengenezewa ndizi lazima urudi kwenye ndizi. Ndio maana uwe makini wale ambao mlienda kuomba watoto kwa waganga, wanasumbuaga wakianza kuzaliwa. Kila mara wanauma. Asipouma akiwa mdogo atauma akiwa mkubwa. Kwa hiyo wale watu walimwamini mchawi, wakasema wewe Filipo unatukosea. Wakamfukuza, piga, kimbiza. Akakimbia. Akaendelea kwenda sehemu nyingine. Ghafla anawakuta tena wamekusanyika, wanamuombea mtu amekufa. Yule mganga akaja, yule Simoni, fanya hivi, afufuki. Fanya tena, afufuki. Fanya tena, afufuki. Alafu akatokea Filipo akasema hii tenda la kumtangaza Yesu. Akaja. Alipofika pale akasema hebu naomba muondoke. Watu wakasema huyu si ndo tulimfukuza, anatafuta nini? Akasema hebu ondoka. Wakawatoa. Alipofika pale alimshika hivi yule mtu, macho yakatoka. Wote waliomwamini yule mganga waligeuka wote wakaenda kwa Filipo, akawachapa injili. Ndio maana leo utatoka na muujiza utakaomfanya hata mume wako aje kwenye maombi kuomba na wewe. Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Ni hatari sana Mungu kutuma mahala na asikutambulishe. Ni hatari sana.